Yes, God bless you, God bless you. Leo ninaendelea kukufunulia siri zilizojificha kwa muda mrefu. Nitakueleza kwa kina mazingira matatu ambayo haupaswi kuishi kama unahitaji kufanikiwa hasa kiuchumi. Sio kila ardhi ni ya kuiombea. Ardhi zingine unapaswa kukimbia. Usiwe na kichwa kigumu, nitakutolea mifano thabiti kupitia maandiko matakatifu ya Biblia. Hata kama umeokoka, hata kama unampenda Mungu, hata kama una neema, hata kama Mungu amekubariki, ukikosea kukaa kwenye ardhi sahihi, huwezi kufanikiwa. Na mwisho wa siku lazima utaangamia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 13, kuna mtu alikuwa anaitwa Antipa. Mungu anamwambia Antipa baada ya kufa, na kujua ulikuwa shahidi wangu mwaminifu na ulilishika neno langu. Lakini makosa aliyoyafanya Antipa, alikuwa anaishi sehemu ambapo kuna kiti cha enzi cha shetani, jambo lilompelekea Antipa kuuawa. Huyu mtu alikuwa amebarikiwa na Mungu na Mungu alikuwa anamtambua, lakini alikosea kukaa kwenye ardhi, alikaa kwenye ardhi ya giza, ndio maana aliweza kufa. Ukisoma kwa habari ya Ibrahim, ukisoma kitabu cha Mwanzo 12, Mungu anamwambia Ibrahim, nataka nikakubariki, lakini kwanza toka kwenye ardhi ya baba yako ili nikakubariki na kukufanya kuwa baba wa mataifa. Kwa nini Mungu alishindwa kumbariki Ibrahim kwenye ardhi yake? Ibrahim alikuwa anakaa kwenye ardhi ambayo baba zake walikuwa ni watu wa Moabu, na watu wa Moabu walikuwa wanaabudu mizimu, ila maana kwenye ile ardhi kulikuwa kuna kiti cha shetani. Mungu hawezi kukufanyia makubwa kwenye ardhi fulani kwa sababu ina kiti cha shetani. Sasa leo nitakutajia mazingira matatu ambayo haupaswi kukaa kama unataka kufanikiwa kwenye ardhi hiyo. Unajua Mungu anakubariki kutokana na kiwango chako cha kufikiri. Pale uwepeo wako unapoishia ndipo Mungu anaishia hapo hapo. Kuna Waswahili wanaosema Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo huliwezi. Ndo ina make sense humo humo. Mazingira aina ya kwanza ambayo haupaswi kukaa ni ardhi iliyowahi kumwaga damu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alimlaani Kaini akamwambia, umelaaniwa wewe kupitia ardhi iliyofunua kinywa chake ipokee damu ya nduguyo Habili. Kumbe mtu anaweza akalaaniwa kupitia ardhi. Tafsiri yake, ardhi ndo ina uwezo kumlaani mtu. Na aina ipi ardhi yenye uwezo kumlaani mtu? Ni ardhi ambayo imefunua kinywa kupokea damu ya mtu, sio mtu aliyefariki. Hapana, kuna tofauti kati ya kufariki na kuuawa. Mtu ambaye ameuawa kwenye ardhi fulani na damu yake ikamwagikia pale, ardhi hiyo ina uwezo wa kumlaani mtu. Ndio maana Mungu alikuwa anampa tu taarifa Kaini kama umelaaniwa wewe kupitia ardhi, sio kupitia Mungu. Ardhi iliyofunua kinywa ipokee damu ya nduguyo Habili. Ndio maana ukikaa sehemu ambapo watu washakufanyiwa sana mauaji, lazima utakuwa unaona maluelue usiku, mambo yaeleweki hivi na hivi, na hauwezi kufanikiwa kiuchumi kwenye maeneo hayo, kwa sababu Biblia inasema moja kati ya kitu ambacho kinaichafua sana ardhi ni kuitia najisi. Ukisoma kitabu cha Hesabu 35 mstari 33, mmeichafua ardhi na mmeinajisi kupitia kumwaga damu. Wanaotoa kafara, wanaomwaga damu, wanaochinja makafara makubwa makubwa, hata kafara ndogo, ile kafara ina inajisi ardhi, inanena mema juu ya nguvu za giza, lakini inawafanya watu wa Mungu washindwe kupenetrate hapo. Ndiyo maana Mungu alimwambia Ibrahim, hama hapo uende sehemu nyingine ili nikakufanye kuwa taifa kubwa. Sehemu ya pili ambayo hutakiwi kuishi ni ardhi yenye dhambi ya ngono. Moja kati ya dhambi ambazo ni chukizo sana kwa Mungu ni dhambi ya ngono. Ukisoma Biblia hata muda wa Sodoma na Gomora, moja kati ya makosa ambayo alimfanya Mungu aiangamize Sodoma na Gomora lilikuwa ni dhambi ya ngono. Chunguza tu maeneo yote ambayo biashara za ngono zinafanyika kwa muda mrefu, wakazi wa hapo huwa wanaishi chini ya kivuli cha laana.
Wafanye nini? Hawajuagi pesa zinaenda wapi, wanaishia kuvaa na kula tu. Chunguza kwa umakini sana sehemu zote ambazo zina madangulo, wakazi wa hapo wanaishije? Unaweza wewe usiwe muhusika kwenye hiyo biashara, lakini unaishi kwenye hiyo territory, inakuaffect direct na unaishi chini ya kivuli cha laana. Lakini ardhi ya tatu ni ardhi yenye madhabahu za uchawi. Sehemu yoyote ambayo kuna madhabahu ya uchawi ni ngumu sana kufanikiwa. Huwezi leo hii ukasema eti unatoka unaenda kuzimu, unaenda kumng'oa shetani kwenye kiti cha enzi. Ndio maana nilikutajia kitabu kisoma cha Ufunuo. Ufunuo ulikuwa agano la kale. Ufunuo ulikuwa ni agano jipya. Mtu anaweza akasema, oh, hayo ni mambo ya agano la kale, Yesu alivyokuja akasafisha kila kitu. Hapana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo ni agano jipya 2:13. Mungu anamwambia Antipa, na kujua ulikuwa shahidi yangu mwaminifu na ulilishika jina langu. Tafsiri yake alikuwa ameokoka. Antipa alikuja baada ya Yesu kuwa ameshakufa. Lakini kosa alilofanya Antipa, aliishi kwenye kiti cha enzi cha shetani, eneo ambalo alikuwa anakaa shetani. Katika dunia hii ana maeneo yake ambayo ameyachagua na anakuwa na viti na enzi zake. Mwisho wa siku Antipa aliweza kuuawa. Kwa hiyo sio kila ardhi ni ya kuiombea, wala sio kila ardhi ni ya kuikomboa. Ardhi zingine unatakiwa uhame ili uende ukafanikiwe. Kuna watu maisha yao yalikuwa magumu baada ya kuhamia tu kwenye ardhi fulani. Kuna watu mambo yalikuwa mabovu baada ya kuhamia kwenye ardhi fulani. Utakuta kwenye ardhi nyingine hakuna mtu yote mwenye gari. Ndio maana unaweza kuona kuna utofauti kati ya watoto wa mtaa fulani na watoto wa mtaa fulani. Mfano tu, watoto wa Manzese huwezi kuwafananisha na watoto wa Mbweni. Kuna miungu ya territory ya watoto wa Manzese, lakini kuna miungu na territory ambayo inawafanya watoto wa Mbweni wana maisha fulani. Hata tabia hawezi kwenda. Mtoto wa Manzese na mtoto wa Mbweni hawawezi kufanana na tabia. I'm sorry nimeweza kutolea mfano mitaa Dar es Salaam, lakini kuna mitaa mingi imekuwa tofauti tofauti. God bless you, Mungu akubariki sana. Leo nimefunua siri hii nzito. Na kuombea kwa Mungu aendelee kukubariki na kukupatia moyo wa uvumilivu na moyo wa uelewa na moyo wa kibali kwenye neno la Mungu, ili uweze kuwa miongoni kati ya wanafunzi ambao wanaelewa na kuweza kupambanua mambo. Kwa hiyo kama unaishi kwenye ardhi zenye za aina hizi tatu, tafadhali sana naomba uweze kufanya mchakato wa kuhamia kwenye ardhi nyingine ambayo Mungu anaweza kukubariki na kukufanya kuwa taifa kubwa. Mungu alimwambia Ibrahim, ondoka hapo, hamia kwenye ardhi nyingine. Oh yes, God bless you, God bless you. Leo nimekufundisha mazingira matatu ambayo haupaswi kuishi, na ninakusii uweze kuondoka haraka sana kwenye mazingira haya matatu kabla haujachelewa. Ukifanya hivyo utaweza kuokoa maisha yako na utaweza kuokoa kizazi chako ama uzao wako. Sio kila mazingira ni ya kukaa ama sio kila mazingira ni ya kuyaombea. Mazingira mengine yanakupaswa uondoke ili Mungu akakubariki zaidi. Lakini kwanza, kama umevutiwa na mafundisho yetu mazuri kama haya, tafadhali sana naomba uweze kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Rev_yaziel ama Rev Yaziel. Lakini usisahau kutufollow kwenye kurasa mbalimbali za kijamii. Usubscribe YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye mtandao wa Twitter, Facebook, Instagram, TikTok na mitandao mingineyo mingi. Tunapatikana kwa jina la Rev_yaziel. Lakini nikusii, kama una shida binafsi na unahitaji ushauri wa kiroho ama kiimani, kijamii ama kiuchumi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za WhatsApp ambazo ni 06 84 61 24 05, 06 84 61 24 05. God bless you, God bless you. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini usisahau kushare jumbe hizi kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki, ili na wenyewe wawe miongoni mwa watu ambao hawatoangamia kamwe, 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 na wataweza kuchukua hatua nzuri na positive mara pale pindi tu watakapoweza kupokea jumbe hii, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.